Leo nina bahati tumehudhuria katika kanisa la Ukombozi Mandani Kaloleni. Hapa ndio nimekaribishwa na ndio tunafanya ibada ya leo. Salama. So ukifika Mandani, naitwa Mandani. Haya, hili kanisa la Pastor Kubalia. Sio? Kuna watoto pia wako na Sunday school, ndio wanajipanga panga.
Nangulu naye Bwana, nangulu naye mino, yananihenza Yesu, nangulu naye we, nangulu naye Bwana, nangulu naye kwanza, yananihenza Yesu, nangulu naye mino, nangulu
Naye Bwana, nangulu naye ananienza Yesu, nangulu naye.
Badilisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anasema nami Tengenezea. Mnaponitafuta kwa bidii, mnapokaa na kukaa na kunitafuta kwa kila aina zote za bidii, basi Mungu wa mbinguni atakutetea na kukupigania na atakutoa kule kwa mafingo.
Amen.
Wajua tunaweza kuwa tunaishi maboma zetu, lakini hatujui mababu zetu na wazee wetu waliweka vitu gani kwa nyumba zao. Ndio maana unapata kila baridi inapokuja imekuwahi, kila kitu kitakachokuja kimekubana, kila jambo utakaloliandaa haliwi. Kwa ajili mababu zetu, familia zetu za kale ziliweka maagano kwa boma zetu, ziliweka mafingo kwa boma zetu, ziliweka vitu ambavyo vilikuwa wanasema ni vya kulinda mji, na hivyo vitu vilikuwa vinatakikana kulinda mji, iwe utavishughulikia kulingana na vile ambavyo waliambiwa. Siku ya leo hakuna mtu anayeshughulika mambo ya mizimu. Mizimu ile ambayo ilipandikwa pale nyumbani kwenu imekuwa ni shida kwa boma zenu. Watu wanateseka, watu wanapata shida, watu wanapata majaribu ya kila aina. Leo Yeremia akaambiwa na Mungu, waambie watu wangu na ueleze vile maisha yalivyo, wanaponitafuta kwa bidii na kuvunja zile maagano za pale bomani, wataniona na maisha yao yatabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wewe ulienda pale bomani, hukuenda na ulikuwa hujui, leo na kufahamisha ujue, ili unapojua ujue ya kwamba ninapokanyaga pale bomani, mimi nimekanyaga nyumba ya Mungu, nimekanyaga madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo madhabahu haya yangu leo yakanyaga yataenda kumaliza zile vitu vilivyo bomani na maisha.
Amen.
Habari ya leo. Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Mandani,
Kwa Mandani.
Kaloleni Giriama.
Sasa naomba tu tuko mnaona The Lucky Mum Family, tuko na watu watatu ambao wameketi pale. Nataka kumpatia baba nafasi aongee kidogo na tuambie sababu ambayo imewafanya waketi pale penye walipo.
Habari ya asubuhi, Lucky Family. Kwanza napeana shukurani kwa uzima, pumzi, hata uhai. Mimi kwa majina ni Reverend Ramadhan Kupalia Sanga wa kutoka Mandani na ni Mgiriama. Jina langu ndio hilo ambalo nimelizungumza, na ninashukuru nasimamia kanisa ya Ukombozi Mandani Kaloleni. Ukombozi manake ni kufungua watu waliofungwa, waliotekwa nyara, waliozingirwa na nguvu za giza, wanaoteswa na madhabahu, wanaosimamiwa na mashetani, wakiwa wanakosa mwelekeo, kukosa amani, wenye wazimu na wenye lubadili, wenye kuwekewa vitu ambavyo vinawatatiza kwa maisha yao. Mungu alinipa hiyo nafasi ya kwamba nitumikie ulimwengu mzima, nisiwe na vijicho, wivu, fitina ama pande zote kinyume nisiwe nazo, na nisibague mtu hajaokoka ameokoka. Tena Mungu alinipa kwamba nikaweze kunena na yeye, na yeye Mungu aingilie kati kwa kuwatetea. Mimi ni mwanadamu, siponyi, anayeponya ni Mungu.
Amen.
Na pili, ninashukuru kwa kuwa wengi waliokuja hapa, Waarabu, Wahindi, hata Wazungu, Mungu aliweza kuwapigania na kuwaponya. Mimi kwangu ni kumwambia Mungu kufanya hiyo kazi, lakini hata sijui vile atakavyoponya, manake Mungu mwenyewe ndiye anayeponya. Kwangu mimi ni kushughulika na vile atakavyoniambia huyu mtu atakayekuja, si Waarabu, si Waislamu.
Nimeona kuna wamama wamekaa hapo wawili, unaweza kuwatambulisha ama wanaweza jitambulisha wenyewe.
Wajitambulishe wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. The Lucky Mami Debora, sisi tunakusalimu asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa kuja kwetu Mombasa. Tunashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Kristi Ramadhan. Ramadhani ndiye huyu ndio mnamuona hapa.
Nashukuru sana mimi mama wa kanisa katika hii ambayo tumekaa hapa. Nashukuru sana hayo.
Haya. Mama.
Habari ya asubuhi. Mimi kwa majina naitwa Pauline Kaingu, nikiwa mimi ni kiongozi cha kanisa la Ukombozi Mandani Kaloleni, na tumeanza kutoka mbali mpaka tumefika mahali pale tumefikia. Sasa ile imebaki, tunaomba msaada ili tukaweze kujenga hili kanisa letu. Ikiwa ndani hatujaweka floor, hatujapiga plasta. Sasa tunaomba kama inawezekana, tukipata msaada tuweze kumaliza kanisa letu. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen. Na kanisa lenu lina washirika wangapi, Pastor?
Kanisa hili lina washirika 400.
400. Acha nionyeshe, maana watu wanaweza shangaa naongelelea kanisa gani. Saa zingine unajua naonyesha ukuta. Hili ndio kanisa, tutaweza kuzunguka tulione. Na mumechukua muda gani kujenga hili kanisa?
Tumechukua miaka 3 ndio, na ikasimama bado plasta na floor na haina vyombo kwa ufupi.
Miaka 3. Na ikasimama. Haina vyombo. Na haya mabati ni mangapi hapa hivi?
Mabati ni 300.
Natumia mabati 300. Ni kanisa kubwa sana. Tunaweza ingia ndani tuone vile inakaa, maana unaweza sema kwa floor na watu wanashangaa hiyo floor iko wapi.
Ni sawa, tunaweza.
Hii ni kanisa ya Ukombozi. Sasa hapa ndio floor. Mnaweza tuelekeza tuweze kuona kanisa yenu iko aje, floor iko aje. Mnasema hakuna kitu kwa floor, ni vumbi.
Hakuna kitu kwa floor, ni vumbi.
Hakuna kitu kwa floor, ni vumbi.
Hata tukiwa hapa basi, tukitoka hapa huwa tunapata mafua kwa ajili na makamasi kwa ajili haina floor.
Tunapata mavumbi, tunashikwa na makamasi kwa sababu ya hilo vumbi.
Watu wakianza kucheza cheza vumbi linaharibu kila kitu.
Vumbi linaruka juu,
Tunatoka hapa tukiwa tumejaa mavumbi kabisa.
na viti vimeshikwa na vumbi.
Hata viti vimezibwazibwa na mavumbi kabisa. Kwa hivyo tunaomba msaada kwa washirika, tunaomba msaada kwa mtu yoyote, tupate support ili mahali hapa tusiweze kuumia. Manake tunapofanya ile mahubiri kwa mara nyingi tunakuwa na mafua na watoto wadogo wanapata mafua kwa ajili ya vumbi. Kwa hivyo tunaomba support ya pande zote za kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, pande zile zote zitokezee, tuwe tutaweza kujumuika pamoja ili kutengeneza nyumba ya Mungu.
Amina. Na nimeona madhabahu hapa, madhabahu Pastor, unaweza kanyaga pale madhabahuni.
Hata madhabahu hatujajenga madhabahu, tuliweka makaratasi ili tuweze kuwa yule mchungaji aweze kuwa hapo juu akihubiri, lakini tunatumia makaratasi kwa ajili ya kwamba hatujakuwa na nguvu zile. Tunaomba msaada kutokana kwa mashirika tofauti, hata viwanda, hata mtu yoyote ambaye
Pengine kuna mtazamaji anaweza ona aseme kweli naweza taka kununua hata gari mchanga gari moja, naweza taka kununua simiti moja. Anaweza kuwafikia aje? Hata viti pia anaweza kuwafikia aje kwa kanisa la Ukombozi?
Kanisa la Ukombozi kufikia kwake katika Kanisa la Ukombozi ni namba ya simu ambayo ni 07 20 48 34 73. Hiyo ndiyo namba ambayo inatumika kwa kanisa ya Ukombozi.
Rudia tena namba.
07 20 48 34 73. Hiyo Ndiyo namba ambayo ukihitaji kuleta msaada ama kusupport, naweza tumia hiyo namba, ni ya Ukombozi.
Na M-Pesa majina italeta aje?
Jina inaleta Ramadhan Sanga.
Ramadhan Sanga. Sawa sawa.
Kwa ajili nilikuwa Mkristo, nilikuwa Mwislamu, lakini Mungu akanigeuza na shughulika na Kristo sasa.
Amina.
Kwa hivyo namba ni hiyo, itakuja Ramadhan Sanga, na wote tuliokuwa tukishughulika nao walikuwa wakifanya hivyo, wanatutumania, tunatengeneza.
Amina. Sawa sawa, asante.